على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, leo tukiwa katika ubeti wa 40 ngapi? 47. Qala al-muallif rahmatullahi alayhi: uktum al-amrayn faqran wa ghinan waksab al-falsa wa hasib man batal. Waddar'i jiddan wa kaddan wajtanib suhbata al-hamqa wa arbab al-khalal baina tabdhirin wa bukhlin rutbatun fakila hadhaini indama qatal la takhudh fi sabbi sadatin madhaw innahum laysu bi ahli lizalal وتغافل عن أمور إنه لم يفز بالحمد إلا من غفل ليس يخلو المرء من ضد وإن حاول العزلة في رأس الجبل مل عن النمام واهجره فما بلغ المكروه إلا من نقل دار جار السوء بالصبر وإن لم تجد صبرا فما أحلى النقل جانب السلطان واحذر بطشه لا تعاند من إذا قال فعل. Naam, sanaktafi huna. Hapo padogo.
Tumalize ukurasa imamu. Lakini sawa, watu wanaongea.
Naam. Sheikh anasema Allah mrehemu, kuna watu walikuwa wanasoma Riyadhus Salihin karatasi 20 au 80 kwa siku.
Nini 20 karatasi?
Riyadhus Salihin karatasi 80 au 20 baadhi ya siku.
20.
Kwa hiyo hapo unasoma, unalala, unaamka, watu wanasoma.
Ule moto wa gesi hata jamii
Naam. Sheikh anasema uktumil amrayn, ficha mambo mawili. Uktumil amraini, ficha mambo mawili. Faqran wa ghina, ufakiri pamoja na utajiri. Uktumil amraini, ficha mambo mangapi? Mawili. Faqran wa ghina, ufakiri pamoja na utajiri. Yaani ukiwa maskini basi usijionyeshe kwamba ni maskini, na ukiwa tajiri pia usijionyeshe kwamba ni nani? Tajiri. Ficha vitu hivi viwili. Inawezekana wewe ni maskini na ukarogwa ili uzidi kuwa nani? Maskini. Au ukasema mimi tajiri, ukahusudiwa, neema zote zikakuondoka. Kwa hiyo vitu viwili hivi Sheikh asema vifiche. Waksabil falsa, tafuta pesa. Waksabil falsa, tafuta nini? Pesa. Falsa inatokana na neno fulusi. Fulusi ni pesa. Falsa imefupishwa tu, falsa manake pesa.
Waksabil falsa, tafuta nini? Pesa. Waswahili wasema tafuta pesa, hata ukienda kununua chipsi usimwambie weka za kushiba. Pesa yako tu itaongea, usianze kuleta maneno maneno, weka za kushiba. Wewe una pesa unatafuta nini? Tafuta pesa basi. Wahasib man batal, kisha mpe hamasa. Man batal, yule aliyekuwa mvivu kutafuta pesa. Wahasib, neno hasib kuna muda linakuja kwa maana ya kumhesabu, kumzingatia. Mzingatie yule aliyekuwa mvivu, hataki kutafuta pesa, mshajiishe akatafute pesa. Sio amekaa msikitini tu wa tasbihi nyingi, mtu hatafuti pesa. Mwambie shekhi katafute nini? Katafute pesa. Wadari jiddan, wadari najivishe vazi, wadari na ujivishe vazi, jiddan la jitihada, wakaddan na tabu. Yani kutafuta pesa si rahisi, yani si rahisi kabisa. Suala la kutafuta pesa ni suala zito. Kwa hiyo shekhe asema wadari, jivishe, jiddan, vazi la nini? La jitihada. Wakaddan, na vazi la nini? La tabu. Biqadri ma tataanna tajidu ma tatamanna, unavyozidi kupata tabu ndiyo unafikia kile unachokitamani. Umeelewana? Yawezekana mtu alipokuja hapa kusoma ilikuwa hajui herufi, alikuwa anapata tabu katika kusoma, lakini kwa sababu ya kule kuvumilia, anapopata tabu ndiyo anapata kile anachokusudia. Wadari jiddan, wadari najivishe vazi, jiddan la jitihada, wakaddan na vazi la tabu, katika kutafuta nini? Pesa. Kama kazi utaambiwa ni kazi ya kufyeka, utafyeka; ni kulima, utalima. Jivishe vazi la nini? La jitihada. Tupamoja? Sio shekhe unajiri wa karibu, sio hiyo. Wajitanib, najiepushe. Wajitanib, tushamaliza swala la kwanza kwamba tafuta pesa, kisha mhimize yule ambaye nani? Mvivu. Kisha katika kutafuta pesa lazima ujivishe vazi la nini? La tabu, jitihada, kwa sababu si jambo jepesi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Sheikh asema wajitanib suhbatal hamqa, ili upate pesa jiepushe kusuhubiana na hamqa. Hamqa ni watu ambao akili zao zimeyumba kidogo. Waarabu wanasema ikhtalla almizan, yani ile mizani imeyumba kidogo. Sasa watu hawa usisuhubiane nao, jeshi limeyumba. Wajitanib, na ujiepushe suhbatal hamqa, kusuhubiana na watu mara nyingi tunaita Kiswahili chake tunaita nini? Unaita nini? Unaita sio mwehu. Mwehu ni moja katika hamqa.
Au punguani.
Kuna jina fulani hivi wanaita
Wavivu.
wanaita zwazwa. Zwazwa, sio zuzu, zwazwa.
Mimi naandika wavivu.
Mvivu ana akili. Tulizungumza jana hapa. Kuna bosi yeye anasajili watu wavivu kwa sababu ana akili nyingi.
Sasa atakuwa tu.
Hawa watu punguani ambao akili zao kidogo hivi kama vile wajielewi, hawajipatipati.
Punguani hao.
Sio zezeta. Unajua ukisema zezeta ni jitu ambalo au ni mtu ambaye hata yani kama vile mwendazimu fulani hivi. Kuna muda anatokwa na mate na nini. Hiyo ndio zezeta.
Lakini tukisema punguani, yani ni mtu ambaye akili zake
Zipo, lakini anajifanya hamnazo.
sasa hamnazo, ndio hamka huyu.
Na watu mapunguani.
Kwa hiyo Sheikh asema wajitani suhbatal hamqa, najiepushe kusuhubiana na mazwazo hao, mapunguani ambao hawajipatipati vizuri. Wa arbaba alkhalali, na watu mafisadi. Wa arbaba alkhalal, na watu mafisadi. Maana unatafuta pesa wewe, suhubiane na watu ambao hawana akili, sababu hautapata pesa. Suhubiana na watu wenye akili. Siku moja kuna niliwaambia darasa la kwanza kule, si darasa la kwanza niliwaambia hivyo, kwambia kuna tofauti kati ya mazungumzo ya mtu tajiri na mtu maskini. La pili, mtu tajiri akikaa na tajiri mwenzake huwa wanazungumza masala ya nini? Pesa. Nataka nijenge, nataka nifanye nini. Lakini maskini wakiwa juu ya gorofa, maskini anamwambia mwenzake, hivi ukiambiwa uruke hapa mpaka pale chini upate milioni 10 utaruka? Uongo kweli? Kweli. Ndio mazungumzo yetu. Hatuna maendeleo. Hatuna maendeleo. Yaani akili zimeishia pale. Yaani ndio zimeishia hapo. Sasa watu hawa shekhi, ukisuhubiana nao usije ukajua kama utatoboa. Usije ukajua kama utatoboa. Kaa na watu ambao wako na fikra za mbele.
Watu wa shortcut.
Watu ambao wako na malengo makubwa. Mtu hana malengo, umekaa naye tu, rafiki yangu kipenzi, hana malengo yoyote. Yeye malengo yake ale alale, basi ndio malengo yake. Basi huyu hafai, hafai, usisuhubiane naye huyu. Kisha Sheikh asema baina tabdhirin wa bukhlin rutbatun. Baina tabdhiri, kati ya kufanya israfu. Tabdhiri ni israfu, kama Allah alivyosema wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Baina tabdhirin, kati ya kufanya israfu, wa bukhlin, na nini, na ubakhili. Yani mtu akifanya israfu sana halafu mwingine akawa bakhili sana, rutuba hapa. Baina tabdhirin wa bukhlin rutuba, kupatikane ukati. Rutuba ni ukati, yani kati ya kufanya israfu na kufanya ubakhili kupatikane nini? Ukati. Kwa maana gani? Mtu asiwe bakhili sana wala asiwe mtoaji sana, au rutuba kati na kati. Allah subhanahu wa ta'ala asema Allah subhanahu wa ta'ala asema rabbukum a'lam bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabil wa la tubadhir tabdhira. Wape wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabil, mayatima maskini wape haki zao, wala tubadhir, lakini usifanye israfu, yani usitoe sana kupitiliza. Wewe uko na mahitaji yako pia. Sasa wewe kama kila ulichokuwa nacho watu wa sadaka, utaishi vipi? Wewe shaka sema tabdhir, usitoe sana wala bukhuli sana, kuzuia sana. Kwa sababu hata Mtume hakuambia watoe vyote, aliambiwa wala tubadhir tabdhir, wala usifanye ubadhirifu, usifanye israfu katika kutoa. Toa kadiri alhaja, kiasi kinachotakikana.
Unaelewana? Fakila hadhaini, haya mambo yote mawili yapi?
Upakiri na
Ubadhirifu pamoja na ubakhili. Fakila hadhaini, yote haya mambo mawili, indama, kama utadumu nayo, qatal, yanaua, yanadhuru. Fakila hadhaini, haya mambo yote mawili, indama, ya kidumu, qatal, yanaua, yanadhuru. Yani umekuwa bakhili sana, linadhuru. Unatoa sana, inadhuru. Kwa hiyo kun mutawassit, kuwa ni mtu wakati na kati. Kisha Shekhe anasema la takhudh fi sabbi sadatin madha. Shekhe anasema la takhudh, na wala usizame. Khadha yakhudhu ni kuzama. Wa hum fi khawdhihim yal'abun. Khawdhi ni kule kuzama katika kuzungumza. Shekhe anasema la takhudh, wala usizame, fi sabbi saadatin, katika kuwatukana wale watu bora. Saadati ni wale watu bora, maanake maswahaba. La takhudh, usizame, fi sabbi saadatin, katika kuwatusi maswahaba, madha waliopita. Saadati watu bora waliopita, madha waliopita, maswahaba waliokuja baada ya maswahaba, matabi'i waliokuja baada ya matabi, maanake ulama. Usizame katika watukana kabisa, usiwatukane.
watukana hao watu bora.
Innahum, kwa sababu wao, laisu, hawakuwa, biahlin lizalal, hawakuwa ni watu wanaoteleza, hawakuwa ni watu wanaoteleza. Innahum, hakika wao, laisu, hawakuwa, biahlin, ni watu, lizalali, wa kuteleza kwa kusudi. Ongeza hilo, kwa kusudi. Wao wanateleza kwa jitihada. Masahaba kuna mambo mengi walifanyiana wao kwa wao, ni kwa nini? Kwa jitihada. Sasa usianze kuwasema vibaya Muawiya laanatullahi alayhi, sijui nani laanatullahi alayhi, Bibi Aisha laanatullah. La takhudh, si kazi yako hiyo kuzama kuanza kuwatukana wale waliopita katika maswahaba, kwa sababu innahum, kwa sababu wao, laisu biahlin lizalali, hawakuwa ni watu walioteleza. Kwa nini? Kwa kusudi. Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha katika suratu Al-Hashr, Allah aliposema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Ikhwanuna hapa jamani ni masahaba. Soma tafsiri za ulama wanaotegemewa. Ikhwanuna hapa ni kina nani? Masahaba. Yani kwanza wanaanza masahaba, kisha kama wataingia wengine ni baada ya masahaba. Kwa hiyo kitendo cha kusema rabbana ighfir lana, tusamehe sisi na ndugu zetu, hii ni kuonyesha kwamba sisi tunakosea na maswahaba pia wanakosea. Kwa hiyo pale walipokosea, ya Rabbi wasamehe na sisi pia utusamehe. Sasa ukimsikia mtu amtukana sahaba, huyo mtuhumu, huyo ni Shia, kwa sababu katika fiqhi tukisoma katika fiqhi neno ahlusunna liko na maana mbili, kuna am na kuna khas. Ahlusunna kwa ujumla ni kila asiyemtukana sahaba anaitwa ni mtu wa sunna. Kila asiyemtukana nani? Sahaba anaitwa ni mtu wa sunna. Kwa hiyo ukimsikia mtu anamsema vibaya sahaba yoyote yule, ujue huyo nani? Ni Shia, Rafidha huyo, Qurmuti, hana adabu na masahaba huyo. Pamoja eh?
Kwa hiyo Shekhe atuambia wala usizame katika kuwasema vibaya saadati madau, wale watu bora waliopita. Innahum, kwa sababu wao laisu biahlin lizalal, hawakuwa ni watu walioteleza. Kwa nini? Kwa kusudi. Katika maswahaba wanaoonewa kweli kweli ni Muawiya, ni kwa sababu Muawiya alipigana na sahaba Ali ibn Abi Talib, na Ali ni katika ahlu baiti. Sasa leo ukimtaja Muawiya kwa mashia, yani bora umtaje nguruwe, ila sio kumtaja, wallahi vile bora umtaje nguruwe, sio kumtaja nani? Kumtaja Muawiya. Wanamchukia kweli kweli, na mashia wanaamini katika akili zao kwamba vitabu hivi sahihi kama Sahihu al-Bukhari na zile kutubu sita na zinginezo za hadithi, wanaona kwamba ndani yake kuna riwaya za Kibani Umayya. Ukisikia riwaya za Kibani Umayya, maanake ni riwaya zilizotengenezwa na Muawiya na wafuasi wake, riwaya zinavyowasema vibaya watu wa nyumba ya Mtume. Lakini maneno hayo si ya kweli, kwa sababu mashia wenyewe ni waongo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi asema dunia hii hakuna kundi la watu waongo kama mashia. Wale watu wa mazingaombwe hawaoni ndani, sijui wale watu gani, kama ni wazee wa mafuta ya upako hawaoni ndani mbele ya mashia. Mashia shekhe ni waongo ajabu, wallahi wa billahi wa tallahi. Na ukitaka kuwajua mashia, soma vitabu vyao. Nilipewa kitabu kimoja kimeandikwa Abu Talib ni Jabali Imara cha Kiswahili. Sheikh, ukisoma hicho kitabu utacheka, utacheka, utacheka. Sasa unajiuliza, huyu mwandishi aliandika kitabu ana akili kweli? Kwa sababu kuna watu ambao ni makafiri, riwaya sahihi zasema watu hawa ni makafiri, yeye anasema si makafiri, ni Waislamu. Sasa mtu huyo ana akili kweli? Hana akili. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema ashia laysa indahum aqlun sarih, hawana akili ya wazi, yani akili zao zimegubikwa gubikwa hivi, yani kama ziko kwenye kikombe hivi, kwa hiyo haziwezi kujiachia hivi kwa ajili ya kufikiria, hawawezi. Kwa hiyo ukimkuta mtu amtukana sahaba, huyo nani? Shia, ni Rafidha huyo. Naam. Sheikh anasema wala kwa sababu wao sio watu wa nini? Wa kuteleza. Kwa nini? Kwa kusudi. Naam. Kisha Sheikh anasema wataghafal an umurin, kisha jighafilishe na mambo. Wataghafal an umurin, jighafilishe na nini? Na mambo ya watu yasiyokuhusu. Innahu, kwa sababu lam yafuz bilhamdi, hakufaulu kwa kusifiwa. Wataghafal an umurin, najighafilisha na nini? Na mambo ya watu. Kwa nini? Sheikh asema innahu, kwa sababu lam yafuz bilhamdi, hakuna aliyefaulu kwa kupewa shukurani, illa man ghafal, isipokuwa yule aliyejighafilisha na nini? Na mambo ya watu. Huyo ndiye atakayefaulu kwa kusifiwa. Hakuna aliyefaulu bilhamdi, kwa kusifiwa, illa man ghafal, isipokuwa yule aliyeghafilika na nini? Na mambo ya watu. Taghaful, kujighafilisha na mambo ya watu, kwa sababu kuna katika maneno ya usuli wanasema i'radhu ishtighalu anil maqsudi, i'radhu anil maqsudi. Ikiwa mtu atajishughulisha na lile lisilomhusu, basi lile linalomhusu linampita. Umeelewana? Ukijishughulisha na lile ambalo halikuhusu, basi lile ambalo linakuhusu linakupita. Kwa jitahidi Ushughulike na lile ambalo linakuhusu wewe. Na Mtume sallam alisema min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani, katika ukamilifu wa Uislamu wa mtu ni kuliacha lile ambalo halimhusu. Kuna wanaume akiona pahala, hata kama ni wanawake wanazungumza, lazima akasikilize. Huyo shekhe anapenda ubuyu. Yani yeye hawezi, shekhe habari haimpiti. Na akiona kuna kikundi cha watu kiko pale kwenye pembe, yeye amekaa hapa labda anasoma, akiona watu wazungumza pale, basi masikio ni hivi tu, yani anatamani yaitwe akasikilize. Si katika tabia za nani? Za Muislamu. Kwa hakikisha unapoona watu wazungumza jitenge. Na mwingine inawezekana pia ukakuta kuna watu wazungumza watu wawili faragha. Katika adabu za Kiislamu uombe ruksa, jamani, naruhusiwa kukaa au ruhusiwi kutembea, lakini sio unavamia tu, nipeni habari. Hili jambo.